Muulizaji anasema, je, kuna ubaya kuangalia misalsali ya Kiturki na Kihindi ambayo haina mambo machafu? Yani nakusudia ile michezo mfululizo wa vipindi vya michezo inayoonyeshwa katika TV na mfano wake ilikuwa ya Kituruki au ya Kihindi. Anasema inakuwa haina mambo machafu. Je, inajuzu kuangalia yani series hizi? Suala kama hili ameulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na katika jawabu yake kwanza amesema tunawaomba Waislamu wote wawe na hima katika kuhifadhi wakati, kwani wakati ni wenye thamani kubwa, ni fursa ya dhahabu kwa mwanadamu. Ikiwa ataipoteza bila ya kunufaika, basi bila shaka atakuwa amepoteza kheri kubwa. Na wakati ni katika umri wa mwanadamu na ni katika jambo ambalo ataulizwa siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadamu ibni adama yawma alqiyamati min indi rabbih hatta yusala an khams, itaondoka nyayo ya ibni Adam, nyayo ya binadamu haitaondoka siku ya Kiyama kutoka kwa Mola wake, yani katika uwanja wa hisabu, mpaka aulizwe mambo matano. An umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake ameumalizaje. Wa an shababihi fima ablahu, na kuhusu ujana wake ameuchakaza kwa namna gani. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na kuhusu mali yake vipi ameichuma na katika nini ameitumia. Wa madha amila fima alim, na kitu gani amefanya kuhusiana na ilmu yake, yani yale aliyokuwa akajifunza akayajua, vipi ameyatumia katika maisha yake. Kwa hivyo umri ni katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hiyo kila neema mwenye mtu anatakiwa aishukuru, na kaishukuru kwake ni kuitumia katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aibariki neema hiyo. Kwa hivyo mtu anatakiwa umri wake autumie katika mambo ya taa ya Mwenyezi Mungu na ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na yenye kuleta manufaa kwa mwanadamu katika dini yake na dunia yake. Aupitishe wakati wake katika kutafuta ilmu au kudurusu Qur'ani au kuamrisha mema na kukataza mabaya au kupata faida katika kuchuma machumo ya halali au kutafuta ilmu ambayo itamletea kheri, ikiwa ni ilmu ya duniani au ile ilmu ya akhira, kwa maana ilmu itakayomletea manufaa ya duniani au manufaa ya akhira. Lakini asiwe anauua wakati wake katika mambo ambayo hayamletei manufaa kabisa, si ya duniani wala si ya akhira. Huko kwa kweli ni kuiletea madhara. Na katika huu umri basi kipindi cha ujana ndicho kinachoitwa almarhala aldhahabia, kama anavyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, yani kipindi cha dhahabu kwa sababu ndani yake mtu anakuwa na nguvu na anaweza kufanya mengi ambayo atashindwa kuyafanya atapokuwa mtu mzima. Kwa ajili hiyo anatakiwa aitumie fursa ya ujana wake katika yale mambo ambayo yatamletea kheri hapa duniani na vile vile akhira yake. Na kwa ajili hiyo palikuwa pana suala maalumu katika huu umri linalohusu ujana peke yake, wa an shababihi fima afnaha fima ablahu, na ataulizwa vile vile kuhusu ujana wake namna gani ameuchakaza.
Kwa hivyo anahimiza kwanza Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah war'ah, mtu asiupoteze umri wake katika mambo ambayo hayatamletea faida duniani wala akhira. Ama kuhusiana na hukumu ya kutazama hii misalsali au mfululizo wa vipindi kama hivyo vya filamu, basi anasema inategemea na kile ambacho kinashuhudiwa. Ikiwa mtu anashuhudia yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaharamisha, basi ni haramu kuyaangalia, iwe anaangalia kwa kupitia vyombo kama TV na sinema, au anaangalia waziwazi katika hali ya kawaida. Yote inakuwa haifai madamu yale yanayoangaliwa hayajuzu kuangaliwa. Kwa hivyo anasema ikiwa katika hizi musalsali au musalsalati, ikiwa ndani yake mna mambo ambayo hayafai kuangaliwa kama kutazama mambo machafu au kuangalia wanawake waliokuwa hawakuvaa wakajistiri, au lolote lile ambalo halifai kuangaliwa au kusikika, kusikiliza mambo ambayo hayajuzu kusikiwa, kwa mfano mambo yanayohusu mke na mume na mfano wake, basi itakuwa haifai kuangalia wala kusikiliza. Ama ikiwa itakuwa ni misalsali kwa mfano ya dini iliyokuwa ndani yake mna mawaidha, basi hayo mtu anaweza kuangalia ikiwa pana faida, kwa vile kuna mawaidha, kuna mambo ya sira, mambo ya historia ya Kiislamu na mfano wake, mtu anaweza kuangalia ni kama ni hayo, lakini pamoja na kuchunga macho yake yasitazame kwa mfano wanawake kama wamo, na ikiwa hawakujistiri basi vile vile itakuwa hairuhusiwi. Ama ikiwa ni wanawake wamejistiri, basi vile vile inatakiwa mtu ashushe macho yake asiangalie wanawake kama matamanio, afaidike na yale yaliyokuwemo katika mawaidha, na yaliyokuwa hayafai kuangalia asiangalie. Lakini misalsali mingineyo kwa mfano hiyo ya Kihindi iliyotajwa, basi aghlabu inakuwa yamo mambo ambayo hayafai kuangaliwa, ikiwa wanawake kutokujistiri na mingineyo, kwa hivyo itakuwa bila shaka hayafai. Wallahu a'lam.